Ni Biblia peke yake ndiyo inapaswa kutumiwa kwenye ibada. Kuna zaidi ya hapo. Na unapojiandaa kuja kwenye ibada, wewe unayehubiri, hakikisha kwamba umesoma, umekielewa kile unachokwenda kukizungumza. Watu wanaacha shughuli zao za maana, wakulima, wafanya biashara, watu wa maofisini, wanafunzi na wengine wote wanaacha kazi zao za kujipatia riziki za kila siku. Wamemsikia Mungu wao kwamba wakusanyike kanisani hapa, wanakuja kumsikiliza Yesu Kristo, maneno ya Mungu. Na unaposimama hapa na unasimama na it is written, na maandiko yanatuagiza lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaa.